Nyekundu.
Na mimi mzungu akikatwa anatoka damu gani?
Nyekundu. Nyekundu.
Sasa unataka nikupe zawadi. Ukumbukage mwalimu aliyekuwa akihubiri pale alinipa zawadi, na zawadi hii sijasahau tangu aliponipatia, si ndio?
Ndio.
Njoo kidogo oneshe. Oneshe zawadi. Unajua pale pana wazee haparibiki jambo.
Hapa.
Naam, naam.
Dakika moja tu hapo nimuoneshe hiyo kitu alafu aende zake.
Haya.
Dakika moja tu Elisha, dakika moja tu.
Karibu uonyeshe zawadi na mwalimu, kisha uendelee na michakato yako.
Ehe. Sasa hebu mpe kipaza sauti kidogo nimsalimie.
Naam.
Ndugu, unasema naitwa nani?
Ya. Timotheo.
Timotheo. Sasa hata katika Biblia kuna kitabu cha Timotheo, kuna Timotheo wa kwanza, kuna Timotheo wa pili. Timotheo umesema wewe ni Mkristo kweli si kweli?
Ndio.
Unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Kafaronokia, Shakahola, Jeshi la Wokovu.
Jeshi la Wokovu.
Ah, wewe ni Jeshi la Wokovu.
Ya.
Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, au sio?
Ndio.
Yani I'm a soldier in the army. Wewe ni soja ama?
Soja.
Ah, wewe ni koplo, ni sergeant ama ni OCS?
OCPD.
OSPD. Asante sana. Leo ulivaa nguo yako nyeupe, mbona sijaona?
Hali ya kazi.
Hali ya kazi, kutafuta riziki.
Ndio.
Asante sana. Sasa kabla sijakupa zawadi yangu, uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu? Kwa maana sisi Waislamu kuna mambo tunafanya, Wakristo mnachanganyikiwa. Hao Waislamu mara tunaenda na maji kwa choo, hao Waislamu mara wanaoa bibi zaidi ya mmoja, hao Waislamu wanawake wao wanajifunika maguo mpaka kuanzia juu mpaka chini, na nyinyi hamfuniki. Sasa na swali yoyote ungependa kuuliza Muislamu?
Ndio.
Haya, karibu.
Hawa Waislamu wana uhusiano kwa karibu sana na watu kama wachawi kama hizo, wana uhusiano.
Aha. Ndio.
Ndio.
Asante sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, mpatie 8:2 Qur'ani. 8:2 Qur'ani.
Sura ya 8,
Unaona maswali mazuri, unauliza maswali mazuri kabisa. Teremka.
sura ya 8 aya ya 2 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani inasema, hakika wanaoamini kweli
Aha. Inasemaje mwalimu? Ndio. Hakika wanaoamini kweli, yani Waislamu wa kweli.
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Endelea. Endelea.
Basi hao Waislamu wa kweli hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Ndio. Ehe. Ehe. Wala ndio. Ehe. Mpe kipaza sauti. Umesikia sasa? Kumbe Mwenyezi Mungu amekataza Waislamu kujihusisha na mambo ya majini, kujihusisha na mambo ya waganga, kujihusisha na mambo ya wachawi. Mungu amekataa, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ukiona anayefanya hivyo, huyo ametoka katika nje ya Uislamu. Sawa sawa mzee wangu.
La.
Kwa hiyo Muislamu wa kweli hana hayo mambo ambayo kwamba umeyataja. Sawa eh? Una swali lingine?
La.
Ehe, hauna?
Sina.
Mimi nitakuuliza swali. Wewe umesema ni Mkristo jeshi la wokovu. Wewe ni Mkristo katika jeshi la wokovu kama nani? Kwa maana mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Je, wewe ni Mkristo wa jeshi la wokovu kama nani?
Kama Daudi
Kama Daudi. Unaweza nisaidia fungu lolote katika Biblia Daudi alikuwa katika jeshi la wokovu?
alikuwa shujaa.
O, shujaa, lakini alikuwa si jeshi la wokovu, si ndio? Sasa mimi ningependa kufundisha kitu kimoja. Nikufundisha kitu kimoja uweze kuangalia. Hebu mpatie huyo. Tunajua manabii wamekuja katika ulimwengu huu takriban manabii 124,000. Akiwa nabii wa mwisho katika nyumba ya Israeli alikuwa Yesu. Wewe unamfuata nani? Kati ya Muhammad na Yesu, wewe unamfuata nani? Hebu mpe mic.
Sina historia ya Muhammad.
Ndio nauliza, kati ya Muhammad na Yesu unafuata nani?
Namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu. Asante sana. Mike mali yake. Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni alioa?
La.
Na wewe unaoa?
Ndio.
Sasa hii mambo ya kuoa na Yesu wa kuoa umetoa wapi? Na wewe ni mfuasi wa Yesu?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Oh, very good, very good. Kwa hivyo unasema Yesu alikuwa mwana wa?
Mwana wa Mungu.
Okay, okay. Mama yake anaitwaje?
Maria.
Barikiwe. Baba yake?
Mume wa baba yake alikuwa anaitwa Joseph.
Sijauliza mume, nimeuliza baba ya Yesu anaitwa nani?
Hapana, hakuwa Joseph.
Ndio mimi nakuuliza baba yake ni nani?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akimwona Mungu anamuita baba, si ndiye?
Imeandikwa hivyo.
Na Mungu akimwona Yesu anamuita mwana, kweli?
Imeandikwa hivyo.
Na Yesu akimwona Maria anamuitaje?
Swali hilo ni ngumu.
Oh, asante. Hebu mpatie huyo. Mathayo 1:18 nasemaje?
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndugu yangu kweli ana maswali mazuri, alafu anasema swali yangu ni ngumu. Teremka.
Yaani wewe yako magumu, yake rahisi.
Yake rahisi. Teremka.
Mathayo 1:1.
18 mwalimu.
Mathayo 1:18. Hizi kurasa zimechoka
Biblia ziko mbili hapo.
kama babu. Haya, 1:18 nimefika.
Inasemaje?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Ndiyo. Mpe. Mariamu mama ya nani? Arudie tena, hajasikia.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mariamu mama ya nani? Tulie tu, weka mic kwa mdomo. Mariamu mama ya nani?
Mama yake Yesu.
Kumbe Mariamu akimwona Yesu anamuita mwanaye, kweli si kweli?
Kweli.
Na Yesu akimwona Maria akimuita Maria akimwona Yesu anaita mwanangu, na Yesu akimwona Maria anamuita mamangu, kweli si kweli?
Kweli.
Wewe una wazazi wawili, mama na baba. Kama vile ulivyoniambia baba ya Yesu ni Mungu, mama ya Yesu ni Mariamu. Kwa mfano, mama yako anatoka kazini, anatoka sokoni wakati wa jioni. Baba yako anatoka kazini. Baba yako akimwona mama yako kwa mbali, atasema ule ni nani wangu?
Mwanangu.
Bwana yangu, si ndio? Au mzee wangu, kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Na mama yangu na baba yangu akimwona mama yangu, baba yangu akimwona mama yangu anasema ule ni mke wangu, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa maana wameshikana wawili wakajaliwa kupata mtoto ambaye kwamba anaitwa mimi, si ni kweli?
Ndio.
Sasa Yesu amepatikana na ameniambia baba yake ni Mungu, mama yake ni Mariamu. Kwa hivyo Maria akimwona Mungu atamwitaje?
Yohana 3:16 inasema vipi?
Oh, msomee 3:16 nasemaje?
Kitabu cha Yohana sura ya 3 aya ya 16.
Aya 16.
Wacha tufungue aweze kuthibitisha tunachosoma ndivyo kilivyoandikwa.
Sija akasema mwalimu amemsomea vitu vingine.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Bali mpatie. Ndugu yangu, hayo maandiko yanasemaje?
Kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Akafanyaje? Bali huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Haikutaja Yesu hapo. Haikutaja Yesu hapo.
Nani anaweza kuwa alitolewa?
Nani aliyekuwa ametolewa? Sasa huko mimi nakuja nani aliyekuwa ametolewa? Lakini hebu tumuulize Yesu, je, wewe Yesu mwana wa Mungu? Wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1. Aya.
Msomee Mathayo 1:1.
Angalia vizuri hapa, kitabu cha Mathayo 1 kuanzia 1 ndani ya Biblia. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Ati kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Yesu mwana wa nani?
Wa Daudi.
Ala, ni kweli si kweli?
Ukoo. Kitabu cha ukoo.
Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Mpatie. Mungu ako na ukoo?
La.
Aha. Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje, teremka.
Mwana, yaani huyo Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe Yesu mwana wa nani?
Ukoo wa mwana wa Daudi na Ibrahimu.
Hebu rudia tena, Yesu mwana wa nani tena hapo?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo inaendelea, huyo Yesu Kristo ndiye mwana wa Daudi.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ehe. Ndiyo. Nani huyo ni mwana wa nani huyo mwana wa Daudi?
Ukoo wa Yesu, ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ehe. Nani huyo mwana wa Daudi?
Yesu ukoo
Ah, very good. Asante. Hebu nikuulize, Wakristo Waislamu wana imani ya kwamba Yesu alipaa mbinguni. Wewe Mkristo una imani gani kuhusu Yesu?
aliuawa na akapaa mbinguni.
Ehe. Sisi tuna imani Yesu alipaa wapi? Sasa Yesu kule mbinguni ni kama nani kule?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Biblia Matendo 7:55, kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55. Tuangalie nani kweli. Sije pengine mimi na kuonea na hali ya kuwa Biblia imesema Yesu ni mwana wa Mungu kweli. Teremka.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 7 aya yake 50 na
Ehe. Ndiyo. 55 mwalimu.
aya ipo penyewe 7:55 inasema,
Ehe.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. So dakta. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ehe. Teremka. Akasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Huyu ambaye kwamba alionekana amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu kule mbinguni anaitwaje?
Yesu Kristo
Mwana wa nani? Muoneshe mwalimu.
Ni hapa tupo.
Ehe.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. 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 Asante, mpe. Mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa nani ndugu yangu?
wa Mungu,
Ehe, huyo aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Anasema hajaona Yesu Kristo huko mahali.
Mama ujambo? Ubarikiwe kutoka kanisani. Asante. Mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Sijui naitwa nani dadangu? Jane, naona kidogo wewe sijui ni nabii. Nimekuona hivi tu nikaona mama sio kawaida. Songea karibu na mimi kidogo hapa. Unashiriki na kanisa gani?
Enda New Life.
Saturday New Life.
Eh,
Iko pande gani?
hapa Rodi.
Ah, mbona hujaalika Waislamu wakuje na washiriki na wewe katika kanisa lako?
Ah, mwezi kuja kwa kanisa yetu.
Ukituambia mambo mazuri tutakuja. Tutakuja. Kidogo nataka nikupatie tu dakika moja tu unieleze kitu fulani hivi kidogo natuchanganya mimi na ule bwana. Ule bwana ananiambia kitu kimi sijamuelewa, lakini kwa maana wewe ni nabii na unaona vitu unaweza kutusaidia. Mkaribishe mama kidogo, nimpe nini dakika moja, karibu dakika moja tu alafu uende. Unaweza barikiwa katika mkutano wetu.
Upungufu wa vitu.
Njoo kidogo mama, njoo kidogo.
Mimi aje tu.
Utasimama mwalimu kwanza kidogo wewe. Karibu. Sio huyu ndio simama mwalimu wangu kidogo, kiti nakuja.
Wewe keti, wewe keti, mimi nitasimama.
Atasimama kidogo.
Mami njoo nikupe hichi kiti changu.
Mami karibu. Alafu ni Mluya wa nyumbani.
Haya.
Mama dakika moja tu. Dakika moja tu tafadhali. Dakika moja tu. Usikatae mwito. Njoo, njoo, njoo mama kidogo.
Haya. Naona kiti kimepatikana, acha mama aketi hapa, mimi niketi hapa katikati kama
Asante sana. Mama karibu, karibu.
Unajua nimemuona roho ikanivuta kidogo, nikaona kama kweli mama akiwa anapita na naona kidogo na maono anaweza kutusaidia.
Kwa ni hatari.
Sasa hebu nimsalimie mama kwanza kwa maana na haraka, alafu nirudi kwa kijana.
Sawa sawa.
Haya, mpe mama. Dadangu jambo.
Jambo.
Ndiyo, umesema niko nani? Jane. Ile speaker elekeza hii babu kidogo katikati. Dada Jane, ubarikiwe sana. Naona umetoka kanisani, umevaa nguo ndefu. Kwanza kitu imenipendeza ni mavazi uliyovaa.
Amen.
Kwa maana hayo mavazi umejifunika, umejitanda kichwa, mavazi yako marefu.
Amen.
Si ni kweli?
Amina.
Asante. Dada Jane, unashiriki na kanisa umesema nitwaje?
New Life.
New Life, maisha mapya.
Yes.
Asante. Uliokoka mwaka gani dada Jane?
Nimeokoka mwaka 2003.
2003.
Yeah.
Ukampokea Yesu.
Yeah.
Asante, haleluya.
Amen.
Riba saika riba sasaka.
Yeah.
Baskili bila keria.
Amen.
Sasa dadangu, sasa mimi kuna andiko moja nimekutana nao katika Biblia, nataka unisaidie lisemaje katika 19:23 Mathayo hadi 25, unisaidie inasemaje? Hebu somee mwalimu. Changamka mwalimu wangu.
19:23 kitabu cha Mathayo inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko Endelea.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, Wakisema, Ni nani basi awezaye kuokoka?
wakisemaje? Ndiyo.
Yesu akakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. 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 Mpe dadangu.
Yes.
Kuna Yesu alitoa misamiati na mifano mbele ya wanafunzi, akawaambia itakuwa ni wepesi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika uzima wa milele. Wanafunzi waliposikia walishangazwa na lile neno kabisa, wakauliza, ikiwa tajiri anaweza akatoa mali yake akajenga shule akalisha yatima wajane, basi ni nani awezaye kuokoka? Yesu akakasirika katika jambo la kuokoka, akasema kwa wanadamu haiwezi, kwa wanadamu haifanyi nini?
Haiwezi.
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa mwanadamu kuokoka haifanyi nini?
Haiwezi.
Na wewe ni binadamu kweli, si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo haiwezi kufanyaje?
Kuokoka.
Kumbe wewe bado hujafanyaje?
Nimeokoka. Nani mimi? Mimi nimeokoka.
Lakini andiko linasema kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haifai.
Na wewe?
Mimi nimeokoka.
Na wewe ni Kumbe haiwezi kufanyaje?
binadamu. Kuwezekana uokoke.
Kwa maana wokovu sio sasa.
Yes.
Wokovu ni wakati wa mwisho. Waraka wa kwanza wa Petro 1:5. Msomee. Msomee dadangu, alafu na nimpatie maika nielimishe. Teremka.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 kuanzia 5.
Inasemaje?
Inasema,
Ndiyo.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. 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 Mpe mamangu, dadangu.
Yes.
Kumbe hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani hata tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Na mwisho umefika Kumbe wokovu tunaosubiria utakuwa ni wakati gani?
bado. Wakati wa kiyama.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema kwamba ameokoka duniani na kiama bado, kumbe mtu huyo atakuwa atafanyaje?
Atakuwa bado mambo yake ako bado dunia hii.
Ako dunia hii hajaokoka.
Hajaokoka.
Kama vile wewe uko dunia hii kumbe hujaokoka.
Hujaokoka.
Unangoja wakati wa mwisho ndio ufanye nini?
Niokoke.
Qur'ani 2:21, hebu sikia Qur'ani nasemaje hapo? Qur'ani 2:21.
Haya. Sura ni ya pili.
Ndio.
Aya ya 21 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Leo dada Jena anakutana na Qur'an kwa mara ya kwanza maishani mwake.
Ndio.
Haya, anasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sura ya pili 20, baba nipo penyewe, inasema
Ndio, 21.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu mpate kuokoka.
Enyi watu, Ndio. Ndio. ili Mpe. Kwa Kumbe mwanadamu anatakikana hapa duniani aishi katika hali ya kumwabudu nani?
Mungu.
Na akiwa atamwabudu Mungu mpaka katika pumzi yake ya mwisho, siku ya mwisho atafanya nini?
Atajibiwa.
Ataokoka. Si ni kweli? Hawa watu wa Mungu wataokoka vipi? Hebu sikia kitabu chao kinasemaje, Danieli 12:1. Hawa watu ambao kwamba wanaokolewa siku ya mwisho wanaokolewa vipi? Unaona eh? Ndio unaona sisi Waislamu tukisikia mtu akisema ameokoka hapa duniani tunashangaa, kwa maana wokovu ni wakati wa mwisho. Hebu mpatie sawa eh?
12:1.
Ndiyo.
Wakati huo Danieli 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo.
Hapo hapo. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndiyo. Endelea.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Ndiyo. Mpe. Kumbe yeyote ambaye kwamba atapata jina lake katika kitabu cha uzima wakati wa mwisho atafanyaje huyo mtu?
Ataokolewa.
Unaona eh? Kumbe wewe ukipata jina lako katika kitabu cha uzima wakati wa mwisho utafanyaje?
Ataokolewa.
Lakini sio wapi?
Si hapa.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ameokoka, na mimi niliambiwa mtu akisema ameokoka anasema hana dhambi, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo pia wewe kama wewe umeokoka, kumbe wewe hauna nini?
Hana dhambi.
Hebu sikia Petro anakuambiaje? Waraka wa kwanza Yohana 1:8. Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
1:8. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasemaje?
Aha, waraka wa kwanza wa Yohana 1 kuanzia 8.
Ndiyo.
Haya, acha niwatafute hapa waraka wa Waebrania, wa Yohana, wa Petro.
Picha unagusa tu picha.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Dadangu, ukisema kwamba wewe hauna dhambi kama ulivyosema wewe hauna dhambi, unajidanganya?
Yes, nitakuwa najidanganya.
Kumbe wewe unayo nini?
Dhambi.
Na ukisema hauna dhambi unajidanganya?
Najidanganya kwake mwenyewe.
Mpatie maliza andiko.
Twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Lakini tukiziungama dhambi zetu,
Lakini tukiziungama dhambi zetu, ndiyo.
yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Ndiyo. Mpatie. Tukiungama dhambi zetu, tukipiga magoti na tukamlilia Mungu, tukaungama dhambi zetu, yeye Mungu ni wa haki na wa kweli, hata atuondolee nini?
Atatuondolea dhambi zetu.
Ala, kumbe kinachohitajika ili uondolewe dhambi ni kutubia kwa Mungu, uondolewe nini?
Dhambi zako, sio kwa wokovu.
Lakini si si kwa wokovu. Kumbe kuanzia leo, kumbe wewe ujue kwamba hujafanya nini?
Sio wokovu.
Hujaokoka. Sawa sawa eh? Unaona eh? Hebu nimsalimie dada kidogo alafu nikupe zawadi uende nayo.
Ameelewa vizuri huyu sana.
Ameelewa. Mpe dadangu. Dada, ujambo?
Jambo,
Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Masi.
Masi. Masi maana yake kwa Kiswahili ni nini? Eh? Masi. Unaweza nisaidia kwa Kiswahili? Baraka man nini?
Huruma. Yeye na huruma.
Huruma. Sasa Masi, unapenda Yesu?
Nampenda Mungu.
Unampenda Mungu. Na Mungu alimtuma Yesu, kweli si kweli?
Alimtuma
Asante. Na mama Yesu alikuwa anaitwaje?
Mariamu.
Mariamu. Hebu sikiza alafu nirudi kwa dada kidogo niwape zawadi mwende nayo. 19:16 Qur'ani. 19:16 Al-Karim inasemaje?
19:16, kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema mwingi wa rehema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani sura 19 aya 16, bismillahir rahmanir rahim, inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mpatie dadangu. Dadangu Mwasi, Mariamu alipojitenga na watu wake alienda mashariki upande wa nyumba gani?
Alienda msikitini.
Msikitini. Asante, ubarikiwe. Na wanaokwenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Mariamu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe umesema unampenda Mariamu na Yesu pamoja na Mungu, si ni kweli?
Ndiyo.
Kama unampenda Mariamu, unampenda Yesu pamoja na Mungu, kumbe na wewe unafaa uwe nani?
Nimemfuata Mariamu.
Ehe, uwe nani?
Mariam.
Ndiyo, Mariamu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Mosque.
Na wewe unafaa uingie pale Mariamu aliingia, kweli si kweli?
Ni kweli.
Ukiingia kwa msikiti utakuwa dini gani?
Kwa Muislamu.
Kumbe maandiko nataka wewe uwe nani?
Kwa Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha katika dada katika Uislamu? Angalia wote wanakukaribisha, wanakupenda.
Asante.
Simeona eh? Na kwa Muislamu dadangu Masi, si lazima uingizwe kwenye maji. Si lazima uchapwe bakora 100. Si lazima utobolewe jicho moja. Hapana, hebu sikia kitabu cha Warumi 10:10 nasemaje? Kitabu cha Rumi 10:10 nasemaje?
Kitabu ni cha Rumi 10 kuanzia 10 ndani ya Biblia.
Ndiyo.
Aya, Rumi nimempata 10:10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Ndiyo. Mpe. Kwa moyo mtu huamini akapata nini?
Haki.
Ushikilie hapo hapo, hiyo haki ni nini? 3:19 Qur'ani hapo mwalimu.
19 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Endelea.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpatie. Masi, kwa moyo mtu huamini akapata haki. Kumbe hiyo haki ni dini gani?
Uislamu.
Mpatie, maliza katika kitabu cha Rumi, maliza.
10:10 naendeleza. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mtu ukiri kwa kinywa akapata nini?
Wokovu.
Na tumepata wokovu ni wakati wa mwisho. Kweli dadangu, si kweli?
Ni kweli.
Sasa angalia, kumbe Mariamu aliingia kwa msikiti, Yesu naye akaingia wapi? 4:16 Luka. Teremka.
4:16. Nasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Luka 4:16. Ndipo penyewe inasema 4:16.
Akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa.
hapo alipozaliwa.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndiyo.
Na siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. kama Mpatie. Yesu desturi yake ilikuwa ni kuingia wapi?
Kwenye sinagogi.
Sinagogi na maana gani dadangu? Pengine utanielimisha, mimi ni mdogo wako.
Mahali patakatifu.
Pahali patakatifu barikiwe. Hapo pahali patakatifu Biblia itasema, kwa maana wale tafsiri Biblia wameongozwa Roho Mtakatifu. Hebu atasema nini maana yake mwalimu? Muoneshe nini nasema hapo nyuma. Muoneshe.
Haya, maelezo ya maneno. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Mpe. Yesu alikuwa kabila gani?
Kwa Myahudi.
Akapata Wayahudi wametengeneza nini?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
Mahali patakatifu.
Pameitwaje kwa Biblia?
Msikiti.
Msikiti. Na Mariamu mamake Yesu kabla ya kumzaa Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Kumbe wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu na mama yake walikuwa dini gani?
Waislamu.
Na kwa maana Masi anampenda Yesu na Mariamu, kumbe Yesu, kumbe Masi itabidi amfuate nani?
Mariamu.
Aingie katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Kuanzia siku gani?
Leo.
Saa ngapi?
Saa hii.
Waislamu takbir. Dadangu anasema saa hii. Sasa dadangu, wewe kwa Muislamu ni kufuata maneno mawili tu nyuma yangu, na wewe umekuwa Muislamu na uendelee na safari zako, na hiyo ndio utakuwa umebarikiwa, sio dadangu? Mavazi uliyovaa ni ya heshima, una kitambaa umejifunga kichwa chako, umevaa mavazi marefu kama dadangu tu. Leo Mungu amewagusa wallahi. Mmevaa mavazi imependeza kabisa. Sasa utarudi maneno nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah illa wa
Ashhadu alla ila illa wa ashhadu anna Muhammad rasul lahi.
ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya maneno imefanya wewe kwa Muislamu. Yaani leo umesamehewa madhambi yako yote, wewe ni kama mtoto wa siku ya leo. Utarudia kwa Kiswahili hayo maneno. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu dadangu. Wallahi leo una bahati kubwa, na imekuwa ni vizuri tu tulikuwa tunapita tukasema angalau kwa siku moja, hebu tuangalau tukumbushe watu neno la Mungu. Ukawa umepita, Mungu akakujalia nuru ya Uislamu. Sasa wewe kwa Muislamu ni kama umezaliwa leo. Katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Rehma, kuna Zaitun, kuna Zainab, kuna nani, Umm Kulthum. Mawembe wewe una wake watatu, majina zao ngapi na gani na gani?
Kuna Maria, kuna Halima, kuna Amina, kuna Salma, kuna Shamim.
Mariamu, kuna Halima, kuna Amina, Asante. Hebu Waislamu wangapi wamefurahia dada yetu kusilimu inshallah? Waislamu wangapi wamefurahia dada yetu kuingia katika Uislamu? Mashaallah, mashaallah. Wallahi Muislamu kama mama wa Kiislamu uko karibu, uko na ile garibisari ile ya kujifunika, uko na buibui karibu, wallahi tumpatie dada yetu zawadi aende nayo, angalau atakuwa kijua kwamba kweli unaishi pande gani dadangu?
Naishi hapo karibu na Kichwa Garage.
Kichwa Garage ni pande gani?
Garaji mpya.
Oh, garaji mpya. Mashaallah, mashaallah. Mume wako, watoto wako wako wapi? Hapo hapo tu.
Niko peke yangu.
Oh, uko peke yako. Ah, Mungu atakupatia mstiri uweze kustirika. Kwa hivyo tunaomba kama kuna Muislamu, wallahi una garbisar, una sijui dira ama nini, ulete zawadi tumpatie dada yetu, angalau naye awe Muislamu. Wakati wa maswahaba walipokuwa na mwanamke ameingia katika Uislamu, walikuwa wanampa zawadi, walikuwa wanampa vitu kwa ajili ya kuingia katika Uislamu. Angalia neema ya Mungu, unaona eh? Sasa hebu dadangu, umechagua jina gani?
Nikachagua jina Mama Yesu.
Mama ya Yesu, Mariamu.
Ndio.
Mashaallah, mashaallah. Jina la Mariamu lina maana gani? Mpatie wewe tusikie. Jina la Mariamu lina Qur'ani 3:43. Qur'ani 3:43 wasemaje?
3:43 Qur'ani.
Ehe.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
3:43 inasema, ewe Mariamu, nakumbuka malaika waliposema 33.
Ndiyo. Ehe. Ehe, 33 wasemaje?
Aha.
Ehe.
Ndipo penyewe inasema
Jina la Mariamu eh? Mamangu naona ametoa dira. Mashaallah, ala mbariki, ala mjalie janna, ala mwepina kila chari.
amin. Amin.
Mwanangu pokea ile dera pale, Sheikh wangu.
Babu, unasomeshwa na mwenye na amiri pale.
Abu,
Inasema
pokea dera ile mama ameleta ile.
basi alipomzaa,
Ehe.
basi alipomzaa alisema, Mola wangu nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanamume niliyefikiri kuwa nitamzaa si sana mwanamke niliyemzaa, na nimempa jina la Mariamu, maana yake mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Maana yake mtumishi wa Mungu. Barakallahu fikum, mpelekee mama, mpelekee mwenyewe zawadi hiyo nzuri. Mpelekee zawadi hiyo. Mashaallah, mashaallah. Wallahi ni neema katika neema ya Mwenyezi Mungu. Una garbisar mbili, una ile nguo ya kuvaa kabisa ndani, una dera kama mama yangu ametoa dera kwa ajili ya dada yetu aliyesilimu. Wallahi ni neema, ni uchungu sana ndugu zangu Waislamu. Leo mama kama huyo amesilimu. Eh? Wallahi tusimwache. Amesema anatoka hapa na pia vile vile anasema yuko peke yake. Kama kuna wale watu pengine nao wanangependa kuhifadhiana, wanamuhifadhi tu, wanakuwa kitu kimoja. Mpatie dadangu pia upande wa pili kule nisikie anasemaje.
Hata nilikuwa nasikia akitamka shahada, sasa sikuelewa. Ukitoa shahada naye alikuwa yuatamka.
Alikuwa anatamka mashaallah, anaona yeye amevaa Kiislamu tu mamangu, hebu mpe.
Wala amependeza.
Ehe, dadangu, mambo yamekuwa mazuri kweli si kweli?
Yes. Kweli.
Asante. Na wewe unapenda jina gani?
Mimi Amina.
Amina, takbir. Waislamu takbir. Mashaallah. Sasa Amina, utarudia haya maneno ili uwe Amina. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu alla ilaha illallah wala ashhadu anna Muhammad lai.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakubali na kuamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali na kuamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla Muhammad Rasulullahi.
Nakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Wale Waislamu machozi nataka kunitoka, kina dada, kina mama wameamua kuingia katika Uislamu. Wanaume mko wapi jamani? Mmekaa kule pembeni, unacheka kama dada yetu mume hana, na mwingine pengine na wewe mke hauna. Jamani, hii ndio neema katika neema za Mwenyezi Mungu. Barakallahu fikum. Wallahi neema ya Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawaban.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Mwenyezi Mungu anasema itakapokuja ushindi katika Uislamu, ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, basi hapo msabihi Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd.
Wallahi wewe mama wa Kiislamu una karibisali mbili, una karibisali imejaa sanduku na utoi. Wallahi nguo yako ni ile uliyovaa ikakwisha ndani ya mwili yako, hiyo ndio yako. Ile ingine utakapokufa itaanza kung'ang'aniwa na shangazi, anti au kina mama tuwaletea. Hata kama una buibui, leta buibui. Buibui ni gharama shilingi ngapi hapa? Si kama shilingi 3000. Nipate wanaume watatu waseme wanatoa 10 shilingi 10 shilingi, tununue buibui ya mama mmoja. Mwingine anasema anatoa 10 shilingi 10 shilingi, Waislamu sita tupate buibui mbili, au sio? Shilingi 6000. Kesho tukawanunulie, tuwaletee kina mama nguo. Unaona bana, eh? Angalia walivyorembeka mashallah. Angalia yani Uislamu, neema ya Uislamu mashallah. Wallahi Waislamu, Nabii Nuhu alikuwa amekaa zaidi ya miaka 950 hakuona watu wakiingia katika dini yake, mpaka akamwomba Mwenyezi Mungu alete gharika ya mvua. Leo watu wanasilimu mashallah. Hawa kina mama waliotoa mavazi haya tuwafanyie Fatiha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mungu awape janna. Mungu afanyie biashara yao kuwa ni sahali.
Amin.
Mungu aepushe na nari ya jahannam.
Amin.
Mungu awaingize katika janna.
Amin.
Mungu ajalie watoto wako ni hafidh al-Quran.
Amin.
Barakallahu fikum. Wallahi imamu wa Kiislamu, una nguo, leta kwa ajili ya dada zetu waliosilimu, leta kwa ajili ya kina dada waliosilimu wapate nguo. Wewe Muislamu unaishi hapa karibu, leta buibui, leta karibisar. Mashaallah, dadangu ameleta nguo. Mashaallah, hebu tuangalie. Babu, mfanya kazi, angalia ndio kina mama wagaiwe, tuangalie wanapata nguo gani hapo. Yaani subazubai tu. Nguo ndio hizo pale babu, nataka angalie. Mama nabii leo angekuwa na imani katika angeenda na imani katika angeenda finari jahannam halidina fiha abadan. Kwa maana mtume wa mwisho ni nani? 33:40 Qur'ani. Yeye alikuwa anajiita nabii, lakini leo anapata kwamba Uislamu ndio dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaijua na kuitambua. Maandiko yanasemaje mwalimu?
33
40 Qur'ani
33:40 kitabu kitukufu cha Qur'an.
inasemaje mwalimu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura 33 aya
Kina mama ambao tunahitaji nguo, kama mpo karibu leteni garbisar, buibui, leta nguo zote. Kina mama nao wajistiri hawa.
inasema, Muhammad si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Ndio. Ndio. Ni mwisho wa Mungu, ni mwisho, yani Muhammad ni mwisho wa mitume. Hakuna mtume, hakuna nabii mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad. Mtume amefunga silsila ya manabii. Na leo alhamdulillah, muhadhara tu tumeweka kwa sekunde kadhaa, Mungu ameleta neema ya kina dada zetu kusilimu. Wallahi ni neema kubwa sana. Dadangu amechukua jina Mariamu, dadangu akachukua Fatuma.
Amina.
Amina.
Naam.
Mashallah, hebu mpatie Amina kwanza.
Amina, unaishi wapi hapa? Ama umechagua jina gani wewe?
Nimesema Amina.
Amina, unaishi wapi?
Naishi huku juu.
Huko juu. Hapo unapoishi kuna msikiti karibu?
Hakuna msikiti kule.
Na Waislamu wapo karibu?
Wako, lakini wanaenda maili 4.
Maili 4. Asante sana. Ningependa naona kuna kina mama wa Kiislamu pale wawili wamesimama. Naona kina mama.